Wakati jana mabosi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez walipotarajia kukutana kujadili mambo mbalimbali ikiwamo ishu ya usajili winga Harrison Mwenda anajiandaa kutua nchini baada ya kupigiwa simu na kocha mkuu wa watetezi hao wa ligi kuu bara Pablo Franco. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa tunaambiwa simu ya Pablo yamleta winga Dar es Salaam. Sawa, winga huyo Mkenya anakipigia kwa sasa Kabwe Warriors ya Zambia ni moja wa nyota wawili wa kigeni ambao wapo kwenye rada za Simba na wanatarajiwa kuja nchini kusaini mikataba yao na kukinukisha kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi 2022 inayoanza Januari 2 mjini Unguja. Mwenda alipiga story na Talent Online TV na kusema kuwa kwa mara ya kwanza kuwa amewasiliana na kocha wa Simba na kumweleza wazi ni miongoni mwa wachezaji anaowahitaji katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa winga huyo aliyewahi kuja hapa nchini akiwa na Kariobangi Sharks kati ya michuano ya SportPesa Super Cup alisema Pablo alimpigia simu kumuulizia ishu ya mkataba wake na kama yupo tayari kuja Simba kwenye dirisha dogo. Kwa maelezo, amevutiwa na uchezaji wake kwani amemfuatilia. Lakini pia alisema baada ya mazungumzo hayo alimjibu Pablo kuwa yupo tayari kuja kucheza Simba ambayo ilifanya jaribio la kutaka kumsajili mwaka 2018 ila walishindana kwenye maslahi. Na haya ni yale ambayo aliweza kuzungumza. Anasema najiandaa kuja Simba siku sio nyingi ili kuja kumalizana na katika mazungumzo ya kimkataba. Pablo amesema ananitaka na viongozi wa klabu hiyo wamewasiliana na wakala wangu kwa muda tofauti. Kama mambo yakienda vizuri nitasaini na kuwa mchezaji mpya wa klabu hiyo kubwa Afrika. Anasema nilifika Simba baada ya kumalizana nao kama Pablo alivyonieleza kwenye mwenyewe, ndio atafanya uamuzi nicheze mechi za ligi kuu au nianzie kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi niliyojulishwa itaanza mapema mwakani. Winga telezi huyo aliongeza kwa kusema bado nina mkataba wa mwaka mmoja na nusu hapa Kabwe walionichukua baada ya kuichezea AFC Leopards kwa muda mfupi, ila Simba wanafahamu yote haya na mpaka sasa nimefanya uamuzi wa kuja huko Tanzania kwa ajili yao. Lazima watafuata mataratibu za usajili ikiwamo klabu yangu ya Kabwe kufahamu kila kitu. Simba ni timu kubwa yenye wachezaji wazuri, wakala wangu amenifahamisha hilo, kwani upande wake aliongea na viongozi wa Simba kuna jinsi gani watanipata. Kwa hiyo hapa nawasubiria tu wao wafuate utaratibu pamoja na kutuma tiketi kutoka huku Zambia. Nipo tayari kuja Tanzania kwa ajili yao. Mwaka 2018 Simba walimtaka Mwenda baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la SportPesa, ila walishindwa kumpata kama ilivyokuwa kwa Yanga. Walionyesha nia ya kumhitaji baada ya klabu yake ya wakati huo Kariobangi Sharks kutaja dau la dola 50,000 zaidi ya shilingi milioni 1. Milioni 100 kumradhi. Simba ili kumpata Mwenda wakati huu kutoka Kabwe inaitakiwa kulipa dola 25,000 zaidi ya shilingi milioni 50 kuvunja mkataba wake, na baada ya hapo ndio watakubaliana na mchezaji pesa ya usajili pamoja na mshahara atakaovuta kila mwisho wa mwezi. Bwana, hapo nitamatishe, mimi sina la ziada. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.